Kwa zama za television kwa baadhi ya watu kulionekana kuwa mwanzo wa kuporomoka kwa usikilizaji wa redio, lakini fikra hizo zimeonekana kuwa potofu kwa kuwa bado redio inasikilizwa sana na watu wengi zaidi kuliko television. Redio bado ina umuhimu wake, na ndiyo maana Baraza Kuu la Umoja Mataifa lilitangaza tarehe 13 Februari kila mwaka kuwa ni siku ya redio duniani. Umuhimu wa redio unakuwa kwa kasi kila kukicha kutokana na ongezeko la uhitaji wa watu na huduma yake. Kwa kuzingatia hilo, katika ujumbe wake wa mwaka huu katika siku ya redio, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon ameelezea umuhimu wa redio katika jamii.
In times of crisis and emergency, radio can be a lifeline for people in shattered societies, caught in catastrophe, or desperately seeking information.
Wakati wa machafuko na dharura, redio ni kitu muhimu katika kuokoa maisha kwa wale ambao wamekumbwa na majanga, ambao wanatafuta taarifa. Redio inatoa taarifa za kuokoa maisha.
Radio brings life-saving information.
Redio inaweza kusaidia zoezi la uokoaji wa dharura na inaweza kusaidia katika kuimarisha hali.
Radio can help in emergency response operations, and it can assist with rebuilding.
Kupitia redio, jamii, watu wasio na sauti katika jamii wanaweza wakasikika.
Through community radio, local people can raise their voices and be heard.
Redio ilivyoanza na jinsi ilivyo sasa, ambapo teknolojia inakuwa kila kukicha, ni swala lingine ambalo linaonyesha wazi ni kwa namna gani redio ina uhitaji mkubwa kwa jamii kutokana na kuweza kuendana na wakati, na ikiwa ni chombo cha habari pekee ambacho unaweza kupata huduma yake ukiwa popote pale kwa urahisi ulio na ubora. Kwa hapa Tanzania, redio imekuwa chombo muhimu sana kwa jamii ya hapa, kwa kuwa mbali na kwamba jamii inapata kuhabarishwa na kuburudishwa, lakini redio imekuwa na msaada mkubwa kuweza kuitangaza lugha ya Kiswahili, ambapo hapa ndipo hasa chimbuko ya lugha hiyo. Kuingia kwa redio za kimataifa ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili kwa hapa Tanzania na duniani kwa ujumla kumeleta hamasa kubwa kwa lugha hiyo kutumiwa na mataifa mengine nje na ndani ya bara la Afrika.
Hivi sasa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jambo na karibu msikilizaji kwa taarifa kamili ya
La redio za kimataifa kutumia lugha ya Kiswahili kama BBC, Radio Umoja Mataifa, Idhaa ya Kiswahili ya DW, Idhaa ya Kiswahili ya Ufaransa na nyinginezo kusikika katika sehemu mbalimbali duniani zinaifanya lugha ya Kiswahili kupenya katika mataifa mengi kwa urahisi. Redio hizi za kimataifa zimekuwa na nguvu ya kusikiliza hata kwa hapa Tanzania, hususan kwa majira ya jioni ambapo watu husikiliza taarifa mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili inayotumiwa kwa ustadi mkubwa na usahihi kwa watangazaji wa redio hizo. Charles Hilary ni mmoja kati ya watangazaji wakongwe waliofanya kazi katika redio za hapa Tanzania, kuanzia Radio Tanzania mpaka kufikia katika mashirika ya kimataifa ya redio yanayotumia lugha ya Kiswahili, yani DW na BBC, na hapa anaeleza umuhimu wa redio za kimataifa kwa lugha ya Kiswahili.
Mi nimefanya kazi redio mbili za kimataifa, Radio Deutsche Welle Ujerumani kwa miaka 3 na miaka 9 BBC London. Na hizo zote ni za idhaa za Kiswahili. Kwa kweli nilipoingia Deutsche Welle nilikutana na watangazaji wengi wakongwe, watu wazima, na wengi walitoka visiwani zaidi Zanzibar huku. Wanazungumza Kiswahili cha ndani sana na wanajaribu kukuvutia wewe unaofika pale uchimbue zaidi Kiswahili. Ukisikiliza sasa hivi na miaka tuseme 10 iliyopita, utaona kuna tofauti kubwa ya uzungumzaji wa Kiswahili katika redio hizo mbili. Kwa sababu gani? Wale watangazaji wengi wa zamani wamekwisha staafu, wamekwishaondoka. Sasa hivi wameingia vijana damu mpya, wanazungumza Kiswahili kizuri, lakini hupati ile ladha ya lugha ya Kiswahili ambacho kitakufanya ukae, sio usikilize tu radio, lakini ujifunze pia maneno ambayo mengine au sentensi nyingine ambazo ni ngeni. Kwa hiyo radio hizi zimejitahidi sana katika kuzungumza lugha ya Kiswahili na Kiswahili fasaha. Vipindi karibu vyote vilikuwa vinafanywa kwa lugha ya Kiswahili, na ni walimu wazuri sana kwa kufundisha wewe unayofika pale mgeni tuseme, uweze kuwa katika mstari wa kukipenda na kukifanyia kazi Kiswahili. Labda niseme sio Tanzania tu, lakini maeneo yote yanayozungumzwa lugha ya Kiswahili, nikiwa na maana chimbuko lake ni hapa, lakini pia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Unaweza kwenda maeneo hayo hivi sasa niliyokutajia ukapata watu wanaozungumza Kiswahili ukahojiana nao kama ni mwandishi bila kupata matatizo yoyote. Tofauti na miaka ya nyuma, ukienda tuseme kama Rwanda inakuwa ni vigumu sana kupata wazungumza Kiswahili, lakini sasa hivi tunao wengi, na ukienda kule wanasikiliza sana Deutsche Welle, hali kadhalika na BBC pia.
Wanazisikiliza kwa sababu wanavutiwa na lugha yenyewe ya Kiswahili. Uganda miaka ya nyuma walikuwa wanakiona Kiswahili kama ni lugha ya kijeshi, lakini sasa hivi hali hii inabadilika. Hata wanamuziki wao kina Chameleone wanaimba kwa Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kimepiga hatua kubwa katika maeneo ya Afrika Mashariki. Tanzania hizi radio zimejitahidi kwa sababu zote zinasikika hapa,
Watangazaji kama Charles Hilary, B. Edda Sanga na wengine ni baadhi ya watangazaji waliokuwa wanatumia lugha ya Kiswahili vyema katika utangazaji wao, kitu ambacho kinatofautisha wao na watangazaji wengine wa kisasa katika swala zima la matumizi ya lugha ya Kiswahili.
lakini nina tatizo moja na vijana ambao wako katika tasnia hii ya utangazaji. Sijui kama ndio mtindo mimi nimeukuta hivi sasa tangu nimerudi. Radio zote unasikia watu wanatangaza wanachanganya Kiswahili na Kiingereza. Na Kiswahili sasa kingine kimeingia cha ajabu ajabu. Hapo unakuaga na hicho kitu mi hata sijakionaga. Sasa hizi gaga zimekuja alafu zinachipuka sana. Ukiacha tu kuchanganya na Kiingereza, lakini hizi gaga zimetoka wapi? Tunavuruga lugha ya Kiswahili. Ukienda Kenya ukiacha ile lafudhi ya Kikenya, lakini wanazungumza Kiswahili kinatirika vizuri sana. Ukipata bahati ya kwenda Kenya, sikiliza radio zao zinazozungumza Kiswahili. Kwa hiyo nachotaka kusema, hizi radio za kimataifa zimejitahidi kwa kutangaza kwa lugha ya Kiswahili, lakini sidhani kwamba vijana ambao wako katika tasnia hii wanazisikiliza na kujifunza kitu. Hilo ndio tatizo. Mimi nina wasiwasi kwamba tukiondoka watangazaji wa aina yangu kama wanavyosema, lugha ya Kiswahili itakuwa na tabu kidogo katika radio hizi na hata televisheni, kwa sababu ndio huo mtindo nilokuambia, kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Ukiangalia huku juu bado kugumu, kwamba aina ya watu wa umri wetu ambao tulikuta watu wakatufundisha kwamba Kiswahili hiki kiko hivi na unapenda kujifundisha, na sisi tukachukua ile, tunajaribu kuwafundisha vijana lakini wanaona kwamba ukitangaza kwa kuchanganya Kiingereza na hizo na kwendaga na nini kwamba ndio uko juu. Na wasiwasi sana na lugha ya Kiswahili hapa nyumbani, kwa sababu hata vijana ambao wako mashuleni wanasikiliza radio na unajifundisha Kiswahili au lugha yote pia kwa kupitia radio. Kwa hiyo kunahitajika kazi kubwa sana kwa watu wanaosimamia Kiswahili, wapenda Kiswahili, mmoja wapo kama mimi. Watu wa Baraza la Kiswahili naona kama hawajafanya kazi kubwa ya kutosha katika kuwaweka watu hawa katika mstari.
Bado lugha ya Kiswahili inakuwa kila kukicha, huku pia kukiongezeka misamiati mingi katika lugha hii adhimu, swala ambalo muda mwingine linawapa changamoto watangazaji wa kimataifa kubadilisha baadhi ya maneno kwa lugha ya Kiswahili. Na hapa Charles Hilary anakiri kukutana na changamoto hiyo.
Kuna baadhi ya maneno unashindwa kuiundia sentence. Usione haya. Nilikuwa nawapigia mimi BAKITA. Kuna rafiki yangu pale Maki Hassan, alikuwa akinisaidia. Bwana, hii iundwe hivi. Nilikuwa siku moja natafuta neno cocktail party tunahitaji. Maki akanambia kwa Kiswahili sanifu inaitwa karamu mchepeo. Sasa siku hizi nasikia si mchepeo, kuna sema neno lingine mchanidi sijui, lakini sio karamu, ni tafrija. Tafrija mchepeo. Akaniambia basi sasa na kule tulikuwa na tatizo kidogo, hasa BBC. Akamwambia jamani, kwa Kiswahili kumbe hii cocktail party ina kwa Kiswahili chake ni tafrija mchepeo. Kuna wenzetu nchi jirani wakaikataa. Sema hakuna. Ni mkia wa jogoo. Nikamwambia hiyo ni tafsiri ya sisisi ambayo haitaki. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana kwa kuwashirikisha wataalamu wa lugha ya Kiswahili.
Kwa kasi kwa teknolojia kunaendana na kasi ya mtu kuwa na uhitaji wa kupata taarifa kwa haraka popote ilipo, swala ambalo kwa dunia ya sasa mitandaoni watu hupeana taarifa kwa kasi sana. Je, swala hili linatishia uhai wa redio kwa miaka inayokuja?
La, radio haitaondoka milele na milele. Kulipokuja televisheni watu wakawa na wasiwasi huo, watu ambao walikuwa na vituo vya radio wakaona, oh, sasa tutafunga. Lakini takwimu zinazotolewa hivi sasa, watu wengi wanasikiliza radio bado kuliko kuangalia television. Sikumbuki idadi, lakini takwimu zinaonyesha hivyo.
Na kwa sababu moja, asubuhi tizama mlolongo wa foleni za magari yanayokwenda mjini kazini, watu wanakwenda na wengine wanaotoka mjini kwenda sehemu tofauti, wako kwenye gari, wote wanasikiliza radio. Lakini asubuhi ile wale wanaosikiliza radio na wanaotazama television wangapi? Idadi ya wanaotazama television wanasema inaongezeka zaidi kuanzia saa 2 usiku, tena muda mfupi tu mpaka sana umekwenda saa 4. Lakini kutwa nzima asubuhi yote mtu atatazama kidogo tu television kuna nini, basi, lakini akiingia ndani ya gari yake anasikiliza radio. Vijijini, mahali ambako umeme bado haujafika, watu wanasikiliza radio bado. Bado betri zinauzika kwa watu kusikiliza radio kuliko kuangalia television. Na sasa hivi television zimeshafika hizi za kulipia, ndo kabisa inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo bado mimi na matumaini miaka mingi sana ijayo radio itakuwa inasikilizwa sana.
Kuwa kukua kwa lugha ya Kiswahili kwa sasa na kuja kwa redio za kimataifa zinazotumia lugha ya Kiswahili kunaifanya lugha kuendelea kuthaminika na watu kote duniani. Japo vyombo vya habari vinasaidia kukuza lugha, lakini muda mwingine vinaweza kuwa chanzo cha kuharibu lugha hiyo kama tu haitatumika vizuri na watangazaji. Niliyokuandalia makala haya, mimi ni Abdallah Kurwa.